Unaonekana unajua kupenda. Unataka kumsaidia, sio? Nenda kule nilipokuadhibu.
Nilipokuadhibu kivipi? Ah, kule aliponitokea mtoni. Ndio, ngoja nini?
Unajua mume wangu, hivi unajua kule shamba mazao tujaenda kuangalia muda mrefu sana. Tunavyozidi kuchelewa kule tutakuta ngedere, sijui mchwa. Si unajua kuna wanyama waharibifu, wadudu. Tutapoteza kila kitu. Tukumbuka tumetumia gharama nyingi sana.
Ah, hamna mke wangu. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba kabla tujafika huku mjini nilikuwa nishampanga yule dogo nani Matembo ashughulikie masuala yote hapa shambani. Na nimwachia fungu kubwa tu. Kwa hiyo sijali kuhusu hilo.
Na yule alivyomtundu kweli anaweza.
Kwa hiyo ondoa hofu sasa kuhusu shambani tena.
Ndio maana mimi nakupenda. Anajivunia kuwa na mwanaume kama wewe.
Hata mimi pia nakupenda sana.
Kweli. Basi sawa.
Sanaa! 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 Sanaa!
Wanaothamini vikubwa huthamini na vidogo pia.
Sanaa! Umemfanya nini kwani? Umemfanya nini?
Pambana kama wewe mwanamke kweli. Si unampenda?
Sanaa!
Alafu mke wangu, mimi una jambo linaniumiza kichwa sana unajua.
Jambo gani?
Justin. Ni muda mrefu sana sijawasiliana naye. Alafu hapa nyumbani hafiki. Piga simu simpati. Alafu sio kawaida yake unajua.
Ni kweli mume wangu. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Haiwezi kupita siku hajapiga simu, hajatokea hapa nyumbani. Yaani ipite siku nzima hajapiga simu. Sio kweli. Pengine ana changamoto huko alipo.
Wapi? Kama angekuwa na changamoto ninavyomjua Justin, angenipigia simu tu. Na huwa haipiti hata wiki bila kuwa na shida ya pesa. Lazima nitafute aniombe pesa. Lakini kwa muda umepita mwingi sana. Mpaka unajua ananitia hofu eh?
Lakini mume wangu, wewe si unajua maeneo yanayopatikana.
Sanaa! Sanaa! Sanaa!
Mkono wangu.
Pole. Pole.
Mkono wangu.
Pole. Ah,
Tina. Umefikaje huko?
nilisikia ile sauti
Sauti ya nani?
ya yule mtu aliyetokea siku ile,
Alisemaje kwani?
alinielekeza tu kwamba upo huku.
Una moyo. Asante lakini kwa kufika. Turudi nyumbani.
Basi fanya mpango twende tukamtafute.
Umeongea kweli sana. Inabidi tufanye mpango tukatafute.
Maana damu yetu.
Haipotei kizembe.
Ehe, shoga yangu, sikuelewi. Naona umekuja na mabegi yako shoga yangu, na vilago vyako na kila kitu chako, sijui umepewa talaka na mabegi yako kila kitu kama chafya ghafla vu. Ah, shoga yangu niambie, kuna nini kimekukuta huko?
Shangazi, mi ndo imenishinda kabisa, imenishinda. Ndio maana nimekuja hapa.
Kivipi?
Ile nyumba huwezi kuishi kama una roho ya pamba. Huwezi kuishi mule kabisa.
Roho ya pamba shangazi, unamaanisha nini?
Shangazi, ile nyumba ni ya uchawi.
Ya uchawi kivipi? Hebu nielezee.
Ile nyumba tulali, usiku tunakesha kama popo na mchana ndo hatari kama mme hayupo. Yaani kwa kifupi, ile familia ina ushirikina. Mi nimeshindwa kabisa kukaa huko, naogopa kufa, ndio maana nimekuja kwako.
Kaka, jamani.
Wow, mdogo wangu huyo.
Wow, jamani.
Wow.
Nikumisi.
I see. Vipi mdogo wangu?
Safi tu. Jamani.
Alafu umeamua kunifanyia surprise bila taarifa?
Amna bwana. Ila hata wewe umenenepa.
Amna, sio sana. Kidogo tu. Maisha magumu. Mdogo wangu wewe. Sasa nikumbuka sana mdogo wangu. Da.
Amna, maisha ya chuo kawaida sana.
Vipi? Yaani mwaka mmoja tu umekuwa mweupe kiasi hicho?
Amna, maisha ya chuo kawaida. Ila sema na wewe umenenepa.
Ah, ndio hivyo maisha yenyewe ya kawaida kama unavyoona. Mbona umeng'aa sana? Kama sio wewe vile. Mwaka mmoja tu.
Kawaida bwana.
Sema leo umeamua kunisurprise.
Yes, unajua napenda kukushangaza.
Hata hujanipigia simu. Safi sana, wewe ni mdogo wangu bwana. Sina mdogo mwingine zaidi yako. Tupo wawili tu. Leo umeamua kunifanyia surprise.
Ndiyo maana.
Hata hujanipigia simu.
Si unajua mimi mambo mtu wa kushangaza shangaza. Lazima nikushangaza.
Karibu ndani.
Namtaka wifi yangu kwanza.
Wifi yako.
Hapana, yule kijana anavyoonekana mtanashati ni mshirikina.
Ndiyo. Mtanashati muone vile vile, lakini usiku anaweseka, simuelewi, sijui ndo mazimu yanamtokea kule kwao, ya kwao yanamtokea, yani simuelewi.
Hapa
Alali wala nini.
Mdogo wangu. Ingia ndani kwanza. Habari za wifi tutaongea ndani.
Kaka.
Wifi yako hayupo. Nitakwambia mahali alipoenda, ingia ndani kwanza.
Sawa.
Au sio? Ah, karibu ndani basi.
Okay, begi langu.
Ah, usijali.
Siwezi kurudi kule. Kunatisha sana, yani siwezi. Ndio maana nimekuja huku, nimekimbilia huku shangazi zangu. Mimi naomba tu nipokee, mimi siwezi kurudi huko.
shoga yangu, kama ni hivyo kweli, hapana. Sisi na masuala ya kishirikina wapi na wapi? Achana naye, kama atakuja atakuja, asipokuja ataacha. We utabaki hapa, akikutaka atakuja, asipokutaka aende. Ni yeye tu mwenyewe. Lakini we ni mzuri, na kwenye familia yetu hakunaga hivyo vitu vya ushirikina. Kwa atajua yeye mwenyewe ajiongeze aje au asije, inatosha. Utabaki hapa shangazi yangu.
Sawa shangazi. Mimi nimekuelewa tena kwa jinsi ninavyoogopa ile nyumba. Akija hapa muulize maswali, yani kwanza siwezi kurudi kule.
Nimekupokea shangazi yangu. Masuala ya ushirikina sisi kwetu hayapo. Sisi na ushirikina wapi na wapi? Mtoto mwenyewe mzuri kama wewe hivyo, mambo ya ushirikina wapi na wapi? Mwache aende, akitaka atakuja, akitaka ataacha.
Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu. Wifi yako aliondoka kwa staili kama hiyo. Alishindwa kuvumilia matatizo yanayoendelea ndani ya hii nyumba. Akaamua kuondoka. Hapo unaponiona nipo mwenyewe tu, sina mke, sina mchumba wala mtu yeyote anayekuja kunisaidia hapa ndani.
Lakini kwa sababu umekuja, kuwa huru tu, hapa ni nyumbani kwenu. Sawa eh?
Sawa, ila usijali. Hizi ni changamoto kwenye maisha. Mungu atakupatia mwanamke mzuri na maisha yataenda kama kawaida.
Basi hamna shida. Kama kuna chochote ukihitaji hapa ndani, kila kitu kipo. Hapa ni kwenu.
Haya, poa.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Poa, kazi njema.
Haya, ushinde salama.
Poa, bye. Mimi si kwa simu hii.